Mbona umenifuata tena hapa?
Kwa taarifa yako, huyo si mtoto wa kawaida. Acha mawazo mengi. Ukifikiria sana utachanganyikiwa sana.
Ni sawa, ila bado nataka kujua ukweli wote.
Najua unawaza mimi ni nani, ila usitie shaka. Nalijua hilo.
Basi niambie ukweli, wewe ni nani na unatokea wapi?
Naomba unisikilize mimi. Usithubutu kumsikiliza mtu mwingine, la sivyo utapotea.
Sawa, nitakuwa makini.
Yule mama anakudanganya leo mtoto ni mzuri, lakini ana matatizo makubwa. Sikutaka vurugu, ndio maana siku ile nilikimbia.
Ni sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kwa heri.
Nimekuona kwenye darubini yangu. Upo njiani.
Inakuwa ine, inakuwa ine. So kwa biashara inabidi nikianza na shilingi 500 naongezea ngapi? Ngoja nione. 500 andoa 400. Sasa kwa kila embe nikianza biashara ya embe, kwa kila embe moja nitakuwa napata faida shilingi 50. So nikileta maembe kama 100 hapo nitakuwa na faida ya pesa ngapi? Ngoja nione. Hapa nitaingiza pesa mzuri sana. Sasa inabidi niandike hii rekodi kisha niiweke. Ah, karibu. Karibu ndani. Karibu tukae. Niko hapa nafanya mahesabu zangu. Habari ya asubuhi.
Ah, fresh kabisa.
Yaani umeamua leo kunitembelea hapa kwangu?
Kabisa.
Kuna mahesabu nafanya hapa, nataka nianzishe biashara ya kuuza maembe, ya kuuza machungwa nini. Ndio nimekuwa nafanya hapa ya kama nikichukua embe za 100 nini. Ndio hivyo tu kakaangu, si unajua hali ya maisha.
Hiyo swala nzuri sana.
Kwa hivyo ulikuwa unasemaje?
Ah. Na Asia iko wapi?
Asia nimemtuma dukani. Unajua tulivyoamka bana, njaa nini, nimeamua nimtume maziwa na mkate. Ndio at least tuandae chai.
Umemtuma dukani?
Ulikuwa unasemaje? Kwa maana sio kawaida yako. Sio kawaida yako kabisa wewe kuja ghetto.
Ni sawa basi. Ila ndugu yangu, mimi nilikwambia swala la kumfukuza huyu mtoto. Na sijaona ukilifanyia kazi. Mimi nimekaa nikafikiria, twende kwa mganga.
Hivi mimi nilikukataza. Mimi nilikuambia hivi, kama ni masuala ya huyo mtoto achana nayo. Aya, jambo lingine sasa, mimi ukiniangalia hivi sijaaminia mambo ya kishirikina. Sasa itakuwaje unaniambia kwamba twende kwa mganga? Itakuwaje unanieleza mimi unaniambia ati kwamba twende kwa mganga? Mimi siamini mambo ya kishirikina. Ngoja nikwambie.
Nisikilize kakangu. Mi hapa nina mtaalamu, tena zaidi ya wataalamu. Ni mimi tuondoke hapa, tuongozane, tuende mpaka alipo, atuambie chanzo cha huyu mtoto kuja hapa ni nini na wazazi wake ni akina nani.
Nisikilize nikwambie, hiyo ni kwa ajili yako, lakini si kwa ajili yangu mimi. Alafu kingine nikuulize, wewe ni kama unaombea sana, una shobo sana. Hivi kwani hilo swala tuliongea tukamaliza, na mimi nikakuelezea vizuri swala ya huyu mtoto mwenyewe nitajifikiria. Wewe bado tu unazungumzia kwa ile pointi. Tatizo nini haswa? Ama huyu mtoto alikukosea nini?
Nisikilize vizuri. Unajua hakuna maana unaweza niambia, unaweza pita pita tu njiani alafu uokote mtoto. Wacha kuwa mbishi. Naomba unielewe. Naomba unisikilize.
Sikiliza nikuambie, mimi pia nina mahesabu zangu. Mimi najua huyu mtoto wazazi wake watajitokeza, na kama watajitokeza, mimi nataka kumpeleka kituo cha polisi. Nataka nikae naye kama siku mbili tatu nini, kama sitaona jambo lolote au kusikia kama kuna mzazi kama kuna mtu anamuulizia, mimi niko ni mradi nimpeleke kituo cha polisi wamtafutie wazazi wake. Sasa wewe swala la kuniambia mimi kwenda kwa mganga, mimi sikubaliani nalo. Yaani mimi sikubaliani nalo kabisa.
Mbona unakuwa mkali kakangu? Ni mimi najaribu tu nikusaidie. Maana hii jambo si nzuri kabisa.
Hapo ni kama unanichanganya, unazidi kunichanganya.
Nisikilize kaka Blewa. Mi naona ni kama umefeli kwa hili. Na mimi mwenyewe naona nikienda kulishughulikia. Mimi ndio Minondo. Hakuna linaloshindikana mbele yangu. Nakupa siku ngapi hizi? Siku 2. Nitakupatia jibu. Kwa maana mimi mtaalamu namwaminia kabisa. Sawa, tuachane na hayo. Hivi haujaandaa kitu mimi nitie tumboni? Maana nahisi njaa sana.
Kumbe ni njaa tu iliyokuleta. Wewe ungeniambia tu kama ni njaa. Ila bana sijaandaa kitu bana.
Yaani mimi kuomba pia unaniambia njaa? Sawa basi, wakati mwingine.
Tena bana anakuja kuzungumza. Anakuja kuongea tu, yani ni njaa tu, ni njaa tu kwa watu asubuhi. Eti anaenda kwa mganga. Hii inawezekanaje? Kwa mganga mimi niende kwa mganga? Ah, hapana bana. I can't. Siwezi enda kwa mganga.
Kijana,
Hivi wewe mwanamke, mbona mchana unavaa magauni mweusi? Na mbona unasimamisha watu sio wajua? Au we ni mchawi?
usithubutu kwenda kwa mganga, la sivyo kitakukuta mauti.